Yes, okay. Right now hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Eh bana, usinione nimechafuka chafuka hivi, nimepita maeneo fulani hivi, kuna dimbwi la maji, yani design nimechafuka kutokana na harakati ambazo tunazifuatilia mchana, asubuhi na usiku. Kutana na washikaji wengi sana hapa, sijajua ni wakina nani, watajitambulisha, mkuu wao ni nani, director wao ni nani, muongozaji ni nani, tutakuja kujua siku ya leo. Nisiwachoshe sana watazamaji wanaoniangalia muda huu, naitwa MD wa Kuwaka au Wakung'aa au sio? Right now twende pamoja bana. Vipi?
Bwana fresh kama kawa sana tu,
Kama nyama ni mwingi. Najua nimewavamia, mpo location mna shoot.
usiwaze.
Kwa majina kamili sijui unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Emmanuel Evaristo John, lakini jina langu la sanaa ambalo natumia naitwa ZAKAYO.
ZAKAYO. ZAKAYO sio mara ya kwanza kuonekana kwenye media yetu ya online ya Wakung'aa TV, na imani zaidi ya mara mbili au mara tatu. Siku ya leo nimeamua kukuvamia bila kukupa taarifa. Nataka nijue mpo location kwa ajili ya kufanya nini? Mnashuti mziki ama mnashuti filamu?
Ya tupo location, ratiba kamili ambayo imetufanya tuje location, tuna shoot film.
Mnashuti filamu.
Tuna shoot film.
Filamu hii sijui inaitwaje labda.
Hii filamu kusema kweli ni filamu ambayo imebamba, ni filamu ambayo imekaa vizuri, ina jina ambalo tumelihifadhi.
Eh bana, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Lakini YouTube usisahau kutu subscribe, kutu comment na kutu like. ZAKAYO, kabla sijaendelea na watu wengine, unasema kwamba unalihifadhi, ina maana hii kazi bado haijatoka.
Hii kazi bado ndo iko jikoni inapikwa, kwa hiyo ndio maana tunaona kwanza jina lake tulihifadhi kwanza. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukatoa ya kazi alafu mwisho wa siku mambo yakawa mengine. Si unaelewa? Sio kwamba watu wote tunapendana katika hizi kazi.
Eh bana, ni kweli. Mimi nataka kujua kwamba hii crew ni ya kwako wewe au ni wasanii tu umekusanya kutengeneza kazi yako?
Hii crew sio kwamba nimekusanya wasanii kutengeneza kazi yangu, hii ni crew yangu.
Crew yako.
Nafanya nayo kazi.
Okay, una muda gani nayo mpaka sasa hivi?
Ina takriban almost 2 years. Yeah, 2 years.
Okay, miaka miwili.
Yeah.
Sawa. Labda director wa hii kazi ambayo mnafanya anaitwa nani?
Director wa hii kazi ambayo tunafanya anaitwa Manamba.
Manamba.
Yeah, Manamba.
Eh bana, Manamba yuko wapi hapo? Namhitaji Manamba hapa niongee naye kidogo. Eh bana, mchizi huyu ndo Manamba. Eh bana, inakuwaje mzee?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Good good.
Mbona unajificha mzee, hutaki kuonekana?
Sio kama sitaki kuonekana, isipokuwa kuna mambo nilikuwa naweka sawa na jibu refresh mind, sijajua tena bila location kumaliza kama kama hii. Kwa lazima picha kweli kumewanga sana. Sijajua direct tunakuwa na mambo mengi sana location.
Manamba, labda hilo jina ni la umepewa na wazazi wako au Manamba ni jina la kazi yako ile ambayo unafanya?
Manamba sio jina la niliyopewa na wazazi. Majina niliyopewa na wazazi ni Alexander John Moza, ila Manamba ni jina la usanii.
La usanii.
Yeah.
Ilitokana na nini mpaka ukaitwa Manamba?
Manamba imetokana na matukio yangu ya mtaani. Sababu mimi nilikuwa ni mtu wa simu simu nyingi. Yaani leo nimekupigia na simu hii, kesho nakupigia na simu nyingine. Kwa hiyo nikimpigia mtu atasikia, nimeshakupata wewe si ni Manamba. Kwa hiyo Manamba ikawa imekuwa ni Manamba. Kwa hiyo ikabidi nianze kujiita Manamba. Kwa hiyo nadhani
Haina noma. Mimi hawa watu wawili ndio nitadili nao siku ya leo, lakini kuna baadhi ambao hapa nitaongea nao kidogo, lakini kila ninayeongea naye maneno mawili matatu anakaa pembeni, au sio? Tunaanza na mtoto hapa. Mambo?
Poa.
Mzima sana.
Mzima.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hairati Masanja Hamisi Maseri.
Jina la usanii unaitwa nani?
Hairati Masanja Hamisi.
Hairati. Kwenye hii movie wewe umecheza kama nani?
Mchawi.
Wewe ni mchawi?
Ndiyo.
Sawa. Kuanzia chini mpaka juu umevaa shilingi ngapi?
50,000.
150,000. Wewe unatisha sana. Tupishe, kaa pembeni kidogo. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter.
Peter. Jina la sanaa unaitwa nani?
Naitwa Peter Samson.
Peter Samson.
Kwenye hii movie ambayo mimi sijui jina lake, wewe umecheza kama nani?
Mimi nimecheza kama mkuu wa mzimu.
Baba, mbona hatari? Big up sana Zakayo. Mambo vipi mzee?
Ah, mama poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kulwa.
Kurwa.
La sanaa naitwa Bichi.
Richi.
Ya.
Richi, wanaokutazama sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Bana, mjini kama huna kazi basi kazi unayo. Nataka utuambie kuanzia chini mpaka juu, yani mpaka hii kitu yako kichwani, umetumia almost shingapi?
Nimetumia 500,000.
500,000.
Ya.
Mzazi umetisha. Nenda kapumzike kwanza, hizi hela zako hizi ni noma. Bana. Abidada hapo unachezea simu, sogea hapo, sogea hapo. Naona kama vile mambo vipi dada?
Safi.
Mzima?
Niko poa.
Mbona kama hauna vibe, haukushuti au?
Mambo mengi.
Kuanzia mpaka chini mpaka juu, firimbi pamoja na simu yako, shingapi gharama yake?
Itakuwa ni 20,000 tu.
20,000. Wewe umetisha sana, nakubali. Bana, mzazi sogea hapa, sogea hapa mwanangu. Vipi she, naona kama umekaza sana mzee, vipi?
Shwari tu.
Au kazi zimekuchosha?
Kawaida tu.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John. Jina la sanaa unaweza kuniita Kipeto.
Kipeto.
Yeah.
Nini maana ya Kipeto?
Kipeto ni jina ambalo wanapenda kuniita wadau kwa sababu ya matukio yangu.
Okay.
Matukio ninayofanya mtaani mitaani huko.
Bana Kipeto, sikiliza nikwambie kitu. Hebu sogea hapa. Challenge moja, nataka ufanye lile ambalo mtaani wanakuona kwamba tukio gani ambalo unafanya mpaka wakakuita wewe Kipeto. Hebu fanya kidogo tuone.
Wadi. Tuishie tu hapo.
Bana, okay. Kipeto, unapendelea chakula gani wewe?
Kwenye chakula? Hapo ugali mlenda.
Ugali mlenda. Ndio msosi wako mkubwa.
Yeah. Na umind kinyama yani.
Kwa siku ukiukosa inakuwa sio poa.
Mwanangu kwangu inakuwa kama vile ni gonjwa ambalo halitibiki.
Bana Kipeto, mimi sikuchoshe sana kwa sababu uko location na imani unataka kufunga kazi ukaendelea na mambo mengine. Kuanzia chini mpaka juu. Shingapi umetumia hapo mzazi?
Hapa kawaida tu mkali wangu. Kama 15,000 tu.
15.
Sio unajua tu wajanja hivi.
Yeah.
Yeah.
Bana Kipeto, nakubali sana. Tunakuja kwa bro hapa. Oya, mani vipi?
Safi.
Wewe ndo mshikabu mic. Kwa kwenye pale wanapoandika kwenye sijui nani nani sound track sijui nani nani, wewe ndo unaingia pale yani jina lako.
Lazima na mimi nipate jina langu.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abasi Ngunule Luhunga.
Hatari sana. Jina la sanaa?
Naitwa Mavuno.
Mavuno. Tunapoelekea huko mzee ni hatari sana. Mavuno, kwenye hii movie wewe umecheza kama nani?
Mimi kwenye hii movie nimecheza kama kijana wa kijiji hicho chenye matukio mengi na mikasa mingi yenye kufurahisha na kuhuzunisha pia.
Wewe ndo umecheza mhusika kama hivyo. Mavuno, labda unataka kuniambia changamoto gani umekutana nazo kwenye hii kazi mpaka sasa hivi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu unapokuwa umedhamiria kufanya kitu lazima changamoto ziwepo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, kwa haraka haraka siwezi nikazielezea, kwa sababu naweza nikakuelezea pengine ukahuzunika au ukatokwa na machozi.
Hamna noma. Mavuno, kuanzia chini mpaka juu umetumia gharama ya shilingi ngapi mpaka kufika hapa location?
Hapa sio gharama ndefu sana, kwa sababu unajua tena huwezi kujibrandisha mbele za watu, kwa hiyo ni kama 50,000 tu.
50. Nakubali sana, nakubali sana Mavuno. Sister, sogea hapa kidogo tuweze kuongea mawili matatu. Unyamwezi sana. Mambo vipi dada?
Safi.
Mzima sana.
Wa afya kabisa.
Kwa mimi ni kuache kidogo Zakayo, nirudi kwa Manamba director. Director Manamba, labda ungeweza kutuambia kwamba ni changamoto gani ambazo umekutana nazo? Unajua mimi naamini kabisa kazi yoyote huwa haikosi changamoto. Mnapokuwa location kuna wasanii wako kukuboa, kuna vitu vya hapa na pale, kuna yani mambo ni mengi. Labda uniambie baadhi ya changamoto tuweze kuzijua na kuzifahamu kwenye masuala ya kushuti.
Kwenye masuala ya kushuti bana, Changamoto zipo nyingi sana. Nawaga changamoto ni nyingi sana zinaletwa na wasanii. Unanielewa? Kwa sababu kama director anakuwa na mambo mengi sana kichwani. Unawaza msanii achezeje? Sawa. Bado angalie kwamba picha ya rangi ya hiyo movie unayo shoot imetokaje. Yaani kiufupi kazi ikiharibika, director ndio anayelaumiwa sana, umeona? Kwa hiyo director tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye hii location ya kwanza ni ile unakuta director amewahi kufika, wasanii hawajafika. Hicho kitu kimeniumiza sana kichwa. Kwa sababu mpaka unaanza kuwaza ni msanii gani ambaye hatafika, kwa sababu wote hawajafika. Na unakuta umeshaandaa sini zako kwamba akitoka huyu anaingia huyu, nakutaga sini ya huyu mmoja wao, mmoja kati ya huyu hayupo. Unanielewa? Sini nyingine moja hayupo. Unajikuta unaanza kubadilisha tena matukio. Kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa sana. Kwa mimi naona changamoto iko upande wa wasanii. Ila nadhani upande wa kameramani hamna changamoto, kwa sababu kameramani anadili na yeye na kazi yake. Anakusikiza wewe director kwamba unasema kitu gani. Kama ni kuhamisha kamera anapeleka sehemu fulani kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa iko kwa wasanii.
Da, ebana, nimechukua kitu kikubwa sana. Ebana, mjini kama huna kazi basi kazi unayo, na Waswahili wanasema kwamba chezea pesa lakini usichezee kazi. Changamoto kubwa anazosema director Manamba kwamba wasanii wanazingua sana, na hili swala sio mikoani tu, hata nchi tofauti tofauti, mikoa mikubwa mikubwa kama Dar es Salaam, yani sehemu tofauti tofauti, changamoto hizi zipo kwa wasanii. Unaweza ukakuta msanii labda star aiza ni underground bado hajatoka, lakini kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatokea. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube pamoja na Facebook, Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Hizi ni stori za kitaa na sanaa. Leo nimekuja maeneo ya Mwime kuwasakua washikaji walikuwa wanashuti na mkuu au mkurugenzi wa timu hii anaitwa Faithal ZAKAYO, au sio? ZAKAYO, tukimalizia malizia mastori yetu ili nisiwachoshe sana. Labda ZAKAYO umeoa?
Ya, nimeoa.
Na labda usicheke, ni story tu, si unajua tena vitu kama hivi. Bwana, sawa, nakubali kwa sababu ni mastori tu haya ZAKAYO. Nimekuuliza hivyo kwa sababu mambo mengi au visanga vingi vinatokeaga kwenye mambo ya sanaa. Na vipi familia yako, yani nikimaanisha mkeo nyumbani, kufanya sanaa na kukubalia au unaforce tu kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu?
Hapana, sifosi. Sifosi kwa sababu cha kwanza hii mke wangu au familia yangu kwa ujumla wanatambua kwamba hii ni kazi ninafanya. Ya, ni kazi ninafanya na mwisho wa siku wanaona kwamba ni kipi ambacho kupitia kazi hii ya kinafanya maendeleo hata nyumbani kwangu.
Umeanza mwaka gani sanaa yako hii ya maigizo?
Nimeanza mwaka 2021.
2021.
Ya.
Ni changamoto gani umepitia 2021 mpaka sasa hivi 25?
Changamoto nilizopitia ni nyingi sana, nyingi sana, kiasi kwamba nikisema nianze kuzitaja siwezi nikamaliza, ni nyingi mno.
Kwenye sanaa yako hii ya uigizaji, vipi, tayari umeshapata mafanikio au bado unajisakua?
Ya, unajua unapoyazungumzia mafanikio upande wa sanaa unakuwa umezungumzia kitu ambacho ni kikubwa na yana matabaka. Yana matabaka kwa sababu cha kwanza msanii unapoianza sanaa lazima kwanza kabla ya kupata mafanikio ya fedha lazima upate mafanikio ya kujulikana kwa watu, ya kujulikana na kile ambacho unakifanya, na baada ya hapo ndipo uanze kupata mafanikio yale mengine, sijui fedha na nini na kadhalika. Kwa hiyo nikisema mafanikio sijayaona nitakuwa naongopea, kwa sababu ZAKAYO sasa hivi sio mtu mdogo. ZAKAYO ni mtu mkubwa, anatambulika kwenye media mbalimbali, anatambulika kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika.
Bana, nimechukua kitu kikubwa sana, nimechukua kitu kikubwa sana. Unajua mafanikio ya mwanzo kwenye masuala ya sanaa ni kutambulika na watu, lakini sio pesa. Wengi wao wanakimbilia kupata fedha, lakini kumbe mafanikio ya kwanza ni kutengeneza fansi. Nakubali sana. Jambo la mwisho ZAKAYO, mafansi wako unawaambia nini?
Jambo la mwisho ambalo naweza nikaambia wale ambao wanafuatilia kazi zetu ni kwamba wasiache kufuatilia Wakung'aa TV, Wakung'aa Filamu, ili mwisho wa siku waendelee kuziona kazi zetu ambazo tunazifanya. Na ndani ya mwaka 2025 tunahakikisha kwamba mwaka unapoenda kuisha, basi kuna kazi, yani kuna mzigo mkubwa kiasi kwamba kama ni kujiandaa kuweka bando, wajiandae kuweka bando la kutosha. Umeona? Kama ni wale ambao wanachukua flash wanaenda kwenye library kwa ajili ya kuwekewa miendelezo ya kazi, basi waandae flash zile kubwa. Usiende na 2GB, nenda na GB 16, GB 32 na kuendelea. Au ikiwezekana kabisa ukaona kwamba yani kiasi kwamba ukiona GB 32 kwa wale ambao wanaenda kufuata miendelezo library, ukiona haitoshi, hebu fanya hivi, chukua external nenda nayo, alafu ili uchotoe vitu vya kutosha.
Nakubali sana, nakubali. Ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Lakini YouTube usisahau kutusubscribe, kutucomment na kutulike, au sio? Hizi ni stori za kitaa na sanaa. Nipo Mwime kuja kuwacheki washikaji fulani walikuwa wanashuti. Maneno ya Zakayo ni maneno makubwa sana jamani, sio Dar es Salaam tu, hata Kahama pia inaweza. Kuna wasanii wakali wanaweza, wana vitu vikali, na kama hiki tukifuatilie. Hebu tuendelee kuchokonoa kule Wakung'aa TV, tutakutana na kitu kimoja kikubwa sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Ebana, nyuma ya kamera Mr. Chocho, tuna lock. I got you mzee.